Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania wote, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Niliyeko mbele yenu naitwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Anwani ya mazungumzo yangu kwa leo hii ni tahadhari. Tujihadhari mjadala wa kimadhehebu kati ya Waislamu wa Kishia na Waislamu wa Kisuni usije kutupeleka katika tishio la uvunjifu wa amani. Ndugu wanahabari, kupitia nyadhifa zangu zifuatazo, ninao wajibu wa kuitoa tahadhari hii kwa kiasi nitakachojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi ni imamu mkuu wa Masjidi Mnyamani Buguruni. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Ar-Risala Islamic Foundation. Mimi ni mratibu wa taasisi ya mashehe na wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Mimi ni mratibu mstaafu wa juhudi za viongozi wa dini katika kuimarisha amani katika jiji la Dar es Salaam, PBI, Peace Building Initiative. Mimi ni mwandishi wa kitabu cha amani, Misingi 15 ya Amani. Mimi ni mwendeshaji wa kipindi cha Ar-Risala katika television ya Channel 10 kwa takriban miaka 16. Mimi ni mwandishi pia wa makala, lakini nimepumzika kidogo hivi sasa, mwandishi wa makala ya tafakuri ya Abu Eid katika gazeti la Mwananchi. Mimi pia ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania katika masuala ya dini na jamii. Utambulisho huo mwandishi ana khiari sasa kuona utambulisho upi unaomfaa. Ndugu wanahabari, usuli wa mkutano wangu huu wa kuzungumza nanyi na Watanzania kwa ujumla ni huu ufuatao. Hivi karibuni kumezuka mjadala usio rasmi unaohusisha mashehe wa Kisuni na Kishia kupitia mitandao ya kijamii. Tumeusikia upande wa mashehe wa Kisuni unaowakilishwa na Shekhe Muharram Mziwanda na Shekhe Samir Sadiq ukituhumu upande wa Kishia kwa tuhuma kadhaa. Pia tumeusikia upande wa mashekhe wa Kishia unaoongozwa na Sheikh Hemedi Jalala na Sheikh Muhammad Abdo na mashekhe wengine watatu wakitoa utetezi wao kuhusu tuhuma wanazoelekezewa. Pamoja na pande zote mbili, upande unaotuhumu na upande unaojitetea, kutoa na kunukuu maandiko wanayoyaamini kuwa ni hoja za msingi za ukweli wa tuhuma au usahihi wa utetezi, bado pande hizo zimerushiana maneno yasiyo na ishara njema kwa afya ya amani. Ndugu wanahabari, naomba mfahamu kwamba tunapozungumzia amani, tunazungumzia amani kwa ujumla wake, amani ya roho, amani ya viungo, amani ya heshima, amani ya familia, amani ya mali. Kwa muktadha huo, akitokea shekhe akaahidi kutaja aibu za shekhe mwenzake za kimaadili, hilo ni tishio la uvunjifu wa amani ya heshima, na hasa ikizingatiwa kuwa shekhe ni kiongozi wa kidini wa kiimani ambaye nyuma yake kuna wafuasi wengi wanaojidhihirisha na ambao hawajidhihirishi. Wafuasi wanaweza kuchukua sheria mkononi ili kuilinda heshima ya shekhe wanayempenda bila ya kutafiti ukweli au uongo wa tuhuma zilizoelekezwa kwake. Na akitokea shekhe akatuhumu upande wa pili juu ya usalama wa maisha yake, Na kufikia kusema, na nukuu, mwenye majambazi wake awatume waje watuue, itakuwa tumekufa kwa ajili ya Allah, maana nasikia kuna kuuana uana. Haya basi, mtu na watume waje watuue, si basi? Kwani twangoja nini katika dunia hii? Mwisho wa kunukuu. Hizo ni tuhuma juu ya hofu ya amani ya roho. Wafuasi wa Sheikh anayetuhumu kamwe hawawezi kubakia kimya, huku wakijua wazi kuwa shekhe wao ameshatamka hadharani hofu ya uhai wake. Ndugu wanahabari, matishio hayo mawili ya amani, kwa maana ya tishio la amani ya heshima na tishio la amani ya roho, sio vyema kuyakalia kimya bila ya kutoa japo ushauri au nasaha kwa pande zote mbili. Ndugu wanahabari na Tanzania kwa ujumla, mfumo wa uendeshwaji wa mjadala huu kati ya madhehebu ya Shia na Sunni hapa nchini Tanzania umepata ukakasi baada ya mmoja kati ya mashekhe kutamka hadharani kwamba yeye si BAKWATA na shekhe mwingine akatanabahisha kuwa, namnukuu, wale mashekhe zetu wanaosema kwamba tunatakiwa tuwe wamoja tusisemane, tafadhali waache kufanya hivyo, wasiwazibe midomo wanaotangaza haki, watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe kama huwezi kusema, tulia. Kama ushapewa bahasha, tafuta mahali upumzike. Acha wanaosema waseme, acha wanaosema waseme bwana, sio mfunge watu midomo. Kwa sababu gani? Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya umma wote huu unaotaka kuingizwa kwenye matatizo? Utamwambia nini Mungu? Hebu tuweni na ghera kwa dini yetu bwana. Hawajui maana wanavyosema au wanasema tu. Kwa hiyo bwana, ukweli ni huo, anayetaka ni huo, asiyetaka pia ni huo, anayekasirika akasirike, lakini ndiyo tushasema na hatutaacha kusema. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, mtiririko wa maneno hayo unajenga tuhuma tatu. Kwanza, wapo wanaokataza watu kusema kwa sababu tu ya uchache wa uwezo wao wa kusema. Hiyo ni tuhuma ya kwanza. Pili, wapo pia wanaojizuia kusema kwa sababu ya bahasha walizopewa. Hiyo ni tuhuma ya pili. Tatu, wapo pia wanaozuia watu kusema kutokana na nguvu zao au vyeo vyao. Tuhuma zote hizo hazijengi afya njema ya amani ya ushirikiano katika jamii. Tuhuma zote hizo hazijengi afya njema ya amani ya ushirikiano katika jamii. Tuhuma zote zinaashiria dhana mbaya ya kwamba huenda kuna ziada ya yaliyojificha na yasiyo, huenda kuna ziada ya yaliyojificha na sio kadhia iliyodhihirishwa ya kulinda heshima ya masahaba na wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuhuma zote hizo hazijengi afya njema ya amani ya ushirikiano katika jamii. Tuhuma zote hizo zinaashiria dhana mbaya ya kwamba huenda kuna ziada yaliyojificha na sio kadhia iliyodhihirishwa ya kulinda heshima za masahaba na wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wanahabari, kabla sijatoa rai na ushauri wangu kuhusu kadhia hii, niwanukulie maneno mafupi yenye hekima kubwa ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu atuhifadhie. Namnukuu, BAKWATA ndiyo chombo kikuu kinachoendesha dini nchini na taasisi zote zipo chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Na wanachama wetu hawana kadi. Kadi yao ni tamko la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tayari umeshakuwa mwanachama wa BAKWATA. Alafu ni vibaya mtu kusema sema yeye sio BAKWATA. Mtu anasema yeye sio BAKWATA, maana yake wewe sio Muislamu, sababu BAKWATA inasimamia Uislamu. Mwisho wa kunukuu. Neno hilo la Mheshimiwa Mufti linatutia matumaini kuwa BAKWATA ni baba wa kila anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hivyo BAKWATA haiwezi kumkataa yoyote anayetamka hizo shahada mbili, kwani hiyo shahada ndiyo kadi yake ya uwanachama wa BAKWATA, na BAKWATA inawajibika kumhudumia na kumtumikia. Hivyo Muislamu yoyote ni mwanachama wa BAKWATA, labda yule ambaye si Muislamu, huyo si mwanachama wa BAKWATA. Na kamwe isipotoshwe kwamba asiyeipenda BAKWATA si Muislamu na asiyeikubali BAKWATA si Muislamu. Hapana, huo ni upotoshaji wenye malengo ya kupotosha umma. Tusiwe hivyo Waislamu, tusiwe hivyo Watanzania. Ndugu wanahabari, ieleweke kwamba mjadala wowote kati ya madhehebu fulani ili kuwapendezesha wafuasi wa upande mwingine wawafuate, huo ni mjadala halali wenye ruhusa kidini na kinchi. Jambo la msingi ni kusimamia nidhamu ya kuendesha mjadala. Ieleweke kwamba mjadala wowote kati ya madhehebu fulani ili kuwapendezesha wafuasi wa upande mwingine wafuate, huo ni mjadala halali wenye ruhusa kidini na kinchi. Jambo la msingi ni kusimamia nidhamu ya kuendesha mjadala. Baada ya kudurusu hayo, sasa nitoe rai na nishauri na pengine nifafanue yafuatayo. Kwanza, namba moja hiyo, mjadala wa kutetea heshima za masahaba na hadhi za wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, endeleeni nao, lakini sio kwa mfumo huu wa kuwakashifu wengine na kuwatweza hadharani. Mjadala wa kutetea heshima ya masahaba na hadhi ya wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, endeleeni nao, lakini sio kwa mfumo huu wa kuwakashifu wengine na kuwatweza hadharani. Kutweza inajulikana, kutweza maana yake nini? Ni kudunisha. Kutweza maana yake ni kudunisha. Namba mbili, sio sahihi kuwazuia mashia wasije katika hadhara zetu masuni. Sio sahihi kuwazuia mashia wasije katika hadhara zetu masuni, sio sahihi, kwani ujio wao unamaanisha kwamba sisi kushirikiana nao katika baadhi ya tunayokubaliana nao, wala haimaanishi kukubaliana nao katika yote ya kwao, na wala wao pia ujio wao katika hadhara zetu haumaanishi kukubaliana na sisi katika yetu yote. Namba tatu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linao wajibu wa kutukumbatia sote, madhehebu zote, kwa sababu ndiyo chombo chetu Waislamu wote wa Tanzania. Wala hilo haliwezi kumaanisha kuwa viongozi wa BAKWATA sasa ni mashia au ni madhehebu nyingine. Hapana, wao wana wajibu wa kutukumbatia sote. Wale viongozi mmoja mmoja watakuwa na madhehebu zao, lakini wana wajibu wa kutukumbatia sote sisi bila kujali madhehebu zetu, madhali ile wanachama la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah tunao. Namba nne, mbinu nzuri ya kuwakinga wafuasi wetu wasio mashia ni kuwasomesha elimu ya dini vizuri Inayotosha kujikinga na ushia na kuweza kujenga hoja za kujikinga, sio kuwakinga mashia wenyewe. Hiyo hapana. Namba 5, kitendo cha mamlaka ya nchi ya Saudi Arabia kuwaruhusu mashia kuingia ardhi tukufu ya Maka na Madina kitusaidie kujifunza uvumilivu wa kimadhehebu na kutohukumiana kwa ukafiri, kwani ukafiri ni kizuizi cha msingi cha kuingia Maka na Madina. Namba 6, tumpongeze sana Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa kuendeleza utamaduni huo. Hiyo namba 5. Namba 6, niwaombe, niwatafadhalishe mashehe wa pande zote mbili wanaoendesha mjadala huu katika namna hii ambayo si nzuri, niwaombe niwatafadhalishe kusitisha mjadala. Niwaombe niwatafadhalishe kuusitisha mjadala huu unaoendelea kwa mfumo usio na afya ya amani ya heshima na amani ya roho, na insha Allah wajipange kuuibua tena mjadala huu kwa mfumo ulioboreka. Mfumo huu si mzuri, wasite waache, kisha wabuni mfumo mzuri. Kwa mfumo huu huo mzuri, mjadala uendelee, kwa sababu kujadiliana ndiyo afya ya mtu kumtamani mwenzake aje kwenye lile ambalo analiona liko sawa. Huu ambao umekosewa, tunawaomba wausitishe. Namba 8, niwakumbushe mashehe wa pande zote mbili kwamba BAKWATA kwa katiba yake sisi sote ni wanachama, sisi sote ni wanachama. Kwa hiyo sisi sote tuko chini ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, hivyo hatuna khiari katika kumtii, labda endapo pale atakapotuamuru jambo la haramu, na hilo tutamkumbusha, au endapo pale atakapotukataza kufanya jambo la wajibu na halali, na asiwe na hoja kinaishi, vinginevyo ni lazima tumtii. Hivyo kumheshimu Mheshimiwa Mufti sio khiari, kumheshimu na kuchunga hadhi ya Mheshimiwa Mufti sio khiari, na kumdharau Mheshimiwa Mufti, kumdharau Mheshimiwa Mufti hakutavumiliwa. Kumdharau Mheshimiwa Mufti, mtu akisimama mbele chombo cha habari au peke yake akamshambulia kwa lugha zinazomteremshia heshima, hatovumiliwa. Itabakia tu kwamba ni mfumo gani utatumika, ima ni kukaa naye au ni kumshambulia yeye zaidi au ni kumshambulia sawa kwa sawa, lakini haitovumiliwa kwa sababu yule ni kiongozi. Namba 9, niwakumbushe mashekhe wenzangu, makhatibu, wahadhir na Waislamu kwa ujumla, tupeane nasaha kuhusu kudumisha amani katika hutuba zetu za Ijumaa na mikutano yetu ya Maulidi na hadhara mbalimbali, ili kutotofautiana kwa madhehebu yetu kusije kutumiwa kuwa kigezo na sababu ya kuvunja amani katika nchi. Mijadala hii ambayo tayari imeshaonyesha kutupiana maneno ya kukejeliana, kudharauliana, inatosha kabisa kuwa sababu ya kuvunjika kwa amani. Huku sisi dini yetu ya Uislamu ni dini ya amani, salamu yetu ni amani, swala zetu pia hitimisho lake ni amani, na hata pepo imeitwa nyumba ya amani. Namba 10, nitumie fursa hii tuhimizane amani, tujiepushe na chokochoko za kidini, kwani cheche ndogo inaleta moto wake mkubwa na ni hatari sana. Mijadala hii tukikosa umakini inaweza kuwa ni sababu ya kuvunjwa amani na wafuasi wa kila upande, kwani kuituhumu na kuikejeli madhehebu nyingine kunatia hasira kwa wafuasi wa madhehebu ile. Ndio maana kuna baadhi ya nchi mtu akileta chokochoko za kuishambulia na kuitukana madhehebu nyingine, vyombo vya sheria haviachi kumchukulia hatua. Hivyo sisi tukanyane wenyewe kwa wenyewe Ili tudumishe amani. Kwa kuhitimisha ni waombe mashehe wote walioshiriki katika mjadala wasahau yaliyopita, wasameheane kwenye zile lugha ambazo zilikuwa ni za kushambuliana, ili tuweze kuijenga nchi yetu kwa pamoja, na ili pia tuishi kwa amani na tuendelee kuwa mfano.